Guys, mambo vipi? It's your girl Witness and welcome to my YouTube channel. If you're new to this channel, welcome. Usahau subscribe, kulike, comment na kushare. Sasa jamani, kama unavyojua sasa hivi tuko msimu wa winter. Winter time is here na kuna baridi, kuna baridi. Na leo sasa nataka niwaambie jinsi ya kusurvive winter. Yaani watu wa huku tuna survive vipi? Kwa hiyo muda wa winter ukifika, kwanza wewe mwenyewe unakuwa mzito. Yaani unakuwa hata utamani kutoka kwa sababu kuna baridi, kuna baridi. Lakini utafanyaje? Ndio maisha. Ukisema ukae ndani, utakaa ndani siku zote? Miezi 4 ya winter? Hapana, inabidi tu utoke. Lakini sasa nataka Denmark, watu wanakuambia Denmark sio baridi, ni jinsi, it's how you dress. Like it's not cold, it's how you dress. Na kama unavyojua hii nchi haina milima, haina mlima hata huu hata mmoja. Kwa hiyo kama kuna upepo, baridi yote inawapiga nyie. Kwa hiyo unatakiwa kabisa make sure that uko warm, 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 warm enough. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi humu hapa sasa hivi nimevaa na t-shirt na hili sweater. Nina t-shirt hii hapa na sweater hii hapa kwa sababu niko ndani, lakini nikiwa nataka kutoka nje sasa ninaongeza na hili hapa sweater. Hili hapa sweater na ina pull neck. Kwa sababu ina pull neck unaweza usihitaji scarf. Lakini kwa mfano nikiwa natoka nje na inabidi niwe na sweta lingine, ehe, sweta lolote lingine la tatu ili hapa, ili uwe comfortable. Umeona? Yeah. Weka jacket lako ili hapa. Nitaonyesha picha yangu ikiwa nani. Kwa hiyo ukimaliza sasa unaweka jacket ili hapa. Hili jacket lina manyama humu ndani. Ni zito. Ni zito kabisa. Ehe, lina manyama huku kwa ndani unavaa sasa na hili jacket. Ukimaliza sasa unatia scarf hii hapa tena. Unatia scarf kwa sababu kuna baridi. Kwa hiyo usipoikinga shingo yako unaweza ukapata tonsils. Kwa hiyo unavaa na scarf. Ukimaliza sana scarf unavaa na kofia hii hapa. Unavaa na kofia kwa sababu pia baridi inapiga na kichwani. Yaani baridi inapiga kila sehemu. Utakuwa na hizi hapa gloves. Na gloves za aina mbili. Hii hapa haina nyama sana, ni nyepesi. Kama sio baridi sana ndio unavaa. Sasa hiyo sio baridi sana kama ni zero. Kama ni zero unaweza ukatoka na hii hapa. Lakini kisha enda labda negative 1, negative 1, hasi moja, hasi mbili. Naweka hii hapa. Hii ni nzito. Hii ina nyama hii, unaona? Hii ni nene. Hii ni nene, hata mavidole ni manene kuliko hii hapa. Hii ni nyembamba, hii sasa ni nene. Ina layers nyingi. Kwa hiyo hapa hautaganda. Yaani kuna muda kuna baridi hadi unaweza ukaganda. Huku chini sasa unavaa sasa suruali. Kwa mfano unavaa hizi tight. Waga navaa hizi tight hizi. Napiga kwanza mbili hizi tight. Navaa mbili alafu ndo navaa jeans. Umeona? Yeah. Lakini kukiwa kuna baridi sana inaenda hadi negative 6. Mimi sasa waga navaa hizi hata tatu. Navaa kwanza hizi tatu ndo navaa jeans. Sasa unavaa tatu ndo unavaa na jeans yako. Umeona? Na jeans za msimu huu zinakuwa zile pana, zile boyfriend jeans zile pana, ili uweze kuweka mataiti huko. Ukiwa na ile jeans ambayo inabana moja kwa moja huwezi vaa kwa sababu itakubana sana. Kwa hiyo unakuwa na zile zenye nafasi. Njoo kwenye viatu sasa. Haya, kwenye viatu kwa mfano sasa leo palikuwa hakuna baridi sana, itakuwa labda ilikuwa ni moja. Yeah. Moja, yani temperature nyuzi joto ilikuwa ni moja. Unaweza ukavaa hivi. Ya, hivi unavaa. Lakini sasa pakishaanza kusnow, zile barafu huwezi kuvaa hivi kwa sababu hivi vitaloana. Vitaloana na utaloana miguuni. Kwa hiyo kuna hiki, mimi waga navaa hiki kiatu hiki. Hiki hata kama kumesnow aje ni kina nyama ndani. Alafu huku ni pana nini. Na huku sasa na humu kuna manyoya humu. Humu kuna manyoya. Haya manyoya yanakufanya unakuwa warm. Yeah. Kuna manyoya unakuwa warm. Yes, na soksi unavaa hata pea. Naoga navaa soksi pea mbili. Yaani humu naweka soksi pea mbili ndio unavaa na hichi kiatu. Kuna baridi. Hapo sasa utakuwa ukitoka nje ukiwa hivyo hutasikia baridi. Sema baridi itakuwa na kupiga huku usoni, usoni. Na wengine waga wanavaa vile vininja ili wasisikie baridi. Lakini itakupiga usoni, lakini huku unakuwa warm na miguu unakuwa warm. So thank you so much for watching and see you in the next video. Bye bye.